Yes, karibu ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Mulap Farm YouTube. So leo nataka ni pose a question kwako wewe ambaye umefuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Je, unajua kwa nini wafugaji wengi wa nguruwe wanafeli na wanafunga miradi yao? So nataka nijibu hilo swali kwa urefu na kwa upana. Kwa nini Tanzania tunafunga miradi ya nguruwe? Kwa mfano sasa hivi ni mwezi wa 8 mwaka 2024. Tumeanza msimu wa kiangazi. Palikuwa na ukame mwaka huu wa nyama ya nguruwe katika jiji letu la Dar es Salaam na majiji mengine, lakini sana sana Dar es Salaam nina taarifa sahihi kwamba palikuwa na uhitaji mkubwa sana probably kuanzia mwezi wa sita, mwezi wa tano, wa sita, wa saba mpaka wa nane, palikuwa na uhitaji mkubwa sana wa watu wa machinjio, watu ambao wanauza nyama katika migahawa, walikuwa na changamoto kubwa sana. Nikajiuliza kwa nini imetokea hivyo. Sasa nataka niwape majibu. Kwa nini watu wengi wanaanza miradi ya nguruwe alafu wanafeli au wanafunga miradi, hawafanikiwi katika wanavyoanza au katika plani yao ya kufanya biashara ya ufugaji wa nguruwe. Cha kwanza mimi nilichokifikiria, yes. Sasa ningependa niongee bila kuweka point ili niweze kuwa huru na niongee vitu vingi na niongee vitu vyote. Sasa ndivyo. Lakini kama unanifuatilia, jitahidi kama utaweza kuweka point, weka point. Yes. So kama unavyojua Mulap Farm tunafundisha, tunawapa elimu. So kwa nini watu wanafeli? Cha kwanza au mimi jambo ambalo nimeligundua kwa nini mwaka huu pamekuwa na uhaba mkubwa sana wa nguruwe. Wengi wameingia katika miradi bila kuwa na plan. Hawakuwa na plan, yani hawakujipanga. Unajua tukizungumzia plani ninaongea lakini ni ina mapana, ina ukubwa wake. Plani ni kitu kikubwa sana. Tunazungumzia vitu vingi sana kwenye plan. Kitu kimoja ambacho nataka nigusie. Katika plan lazima uweke kitu kinachoitwa fallback plan au fallback when ukiwa vitu havijaenda sawa, kuna hela ambayo utaitoa ili ikunyanyue au ikusaidie wakati wa shida au wakati wa majanga au vitu ambavyo havijaenda sawa. Kama bajeti imeingiliwa kutokana na manani mengine, niseme changamoto ama na maisha. Unajua maisha yanakuwa na vitu vingi, mara inatokea msiba, inatokea shida, mtu anaumwa, ukabidi utoe hela kwenye mradi. Sasa ile hela ambayo umeisave umeiweka kama tunasema miscellaneous. Miscellaneous ni hela ambayo tumeiweka pembeni endapo pakiwa na majanga au pakiwa na shida, and then tunaitoa ile hela inakuja kusaidia. So wengi hawana hela ambao wameisave pembeni au wameweka pembeni ambayo itawasaidia kuja kujikwamua kwenye wakati wa shida. Kumbuka katika maisha kuna wakati wa shida, kuna wakati wa ukame, kuna wakati ambao unafika hela mtu unakuwa umekosa, hauna hela, hata biashara unaona haingizi. Kwa wakati huo hupo. So wengi wanaingia katika biashara bila kuwa na plan, well structured plan, well detailed plan, plan ambayo ina kila kitu, ina A to Z, plan ambayo ina hasara na faida. Kuna plan 1, plan 2, plan 3. Lazima mfugaji unapofuga au unapotaka kuanza kufuga uwe na plan, uwe na mkakati. Plan ni mkakati. Mkakati au mpangilio ambao unauandaa jinsi ya kuendesha shamba lako. Kwa hicho mimi nimekiona na naona ni washauri watu msije tena mkapata, kwa wale ambao bado hawajafunga, hawajapata hasara, hajafikia kipindi hicho cha ukame, kipindi hicho cha njaa, kipindi hicho cha kukosa hela mfukoni.
Kipindi hicho cha majanga, sorry, kipindi cha majanga, najua sababu hatuyaombea hayo mambo, lakini katika ubinadamu au katika maisha tunategemea au tunatarajia kuwa na vipindi hivyo katika maisha. Kwa lazima tuwe na mkakati, hela ambayo imewekwa pembeni, muhimu sana. Katika mradi lazima uwe na savings, kwa Kiingereza wanasema savings, ama hela ambayo umeihifadhi au umeiweka sehemu haitumiki kwa kitu chochote. Yeye hiyo hela ni kwa ajili ya kipindi kigumu, kipindi ambacho umeona mambo hayaendi sawa, ndio unaitoa uitumie ikomboe biashara. Yes, so nadhani kwangu mimi ni ushauri wangu ni huo wa kwanza, na nimeona kwamba ni share na nyie kama watazamaji wenzetu au wafugaji wenzetu au wafugaji watarajiwa. Natumaini itakuwa imekufungua macho. Kama ulikuwa ufahamu, iandike katika daftari kitu kama hicho, na uwe unatoa kiasi fulani, si ndio? Mfano wengi, kitu kingine ambacho nimekiona ambacho kinaunganisha na hicho ni mwanzoni mimi pia nilikuwa napata hii changamoto ya kuplan fedha, ya kuplan hela. Yaani hela lazima ifanyiwe, ipangiliwe, si ndio? Kama nitakuwa na 100,000 nimeipata 100,000, lazima nijue kwenye 100,000 kiasi gani nitakitoa nikihifadhi, kiasi gani nitakitoa ninunue chakula, kiasi gani nitakitoa kitoe mshahara kwa kijana, kiasi gani nitakitoa, usimenielewa, kifanye marekebisho au vitu ambavyo vinafanyika kwa kila siku. Umeelewa? Kwa katika ile hela ambayo unaipata au umeipangia lazima uichambue. Umeelewa? Lazima uichambue. Kwa hiyo hichi ambacho nakizungumzia ni kama unaanza au ni kama mtu ambaye bado ni mchanga katika biashara. Lakini ukiendelea kukua, hiyo video nyingine nitatengeneza. Kuna namna ambayo tunafanya pia. Sababu kadri unavyokuwa, hata jinsi nitavyokuwa nakuelezea ni tofauti. Sasa hivi naelezea kama watu ambao wanaanza, watu ambao wanapanga ili wasije kufeli katika safari yao. Umeelewa? Kwa ni muhimu sana, hela ni muhimu sana ifanyiwe mahesabu. Hela isiyoandikwa katika daftari hupotea. Naomba nirudie tena. Hela ambayo huiandika katika daftari inapotea. Daftari siku hizi ni simu, unaweza ukaandika kwenye simu, ukatype, ukaisave, sababu simu siku hizi za smartphone zina sehemu ya kuweka kumbukumbu. Unaweza ukaandika kwenye ukatype kwenye kompyuta, ukaweka kumbukumbu. Kwa hiyo kuandika sio kwa pen tu peke yake. Kwa hiyo kuna namna nyingi sana. Kama mtu ambaye uko busy, unaweza uka screenshot hiyo kitu ikawa imekaa katika simu yako, ama unaweza ukapiga picha receipt. Kwa hiyo lazima tuwe tuna tabia ya kuandika matumizi ya fedha. Fedha inayoingia, fedha inayotumika. Fedha gani fedha kiasi gani itakuwa inatumika kwa ajili ya kununua chakula, fedha kiasi gani itatumika kwa ajili ya kulipa vijana mshahara, fedha kiasi gani itatumika kuhifadhiwa, kuwa saved, uiweke pembeni. Kama kuhifadhi. Sasa sina jina lingine, namna nyingine ya kuexplain, lakini nadhani mnanielewa. Hela gani nyingine wewe kama wewe upate tayari kunywa chai, kunywa kahawa, kunywa kasoda, kula kanyama. Unajua lazima kuna ujifikirie kama kuna hata kwenye 100,000 na mimi nichukue shilingi 10,000 nikanywe soda nijipongeze. Kwa kuna vitu kama hivyo vya kupanga na vinaenda kwa awamu. Sawa? Chengine, kwa nini wengi wanafeli au wanafunga miradi yao? Natumaini sikuboi na nivumilie kidogo ili niweze kusaidia na kukusaidia, kwa sababu ni muhimu sana katika safari yetu ya ufugaji. Hivi vitu nimepitia, naona watu wengi sana wanapata shida. So na sisi Mulap Farm kama mnavyojua tupo hapa kusaidia watu, na mpaka sasa hivi ndio moyo wetu, tunasaidia watu kwa namna ambayo tunaiweza sisi. Unajua katika maisha ukitoa value, ukitoa kitu cha thamani, kinalipwa na kitu cha thamani. Unatoa elimu unapata hela, unatoa mawazo na unapata msaada kwa namna nyingine. Mungu anatuma watu wanakusaidia. Kwa maisha yako hivyo. Kwa na sisi Mulap Farm tunashukuru Mungu anatusaidia kwa namna nyingine. Tunaposaidia wengine naye anatusaidia kwa namna nyingi nyingi tu. Kwa hiyo let me explain hii point. Wengi tunakuwa tunakosa subira. Tunakosa subira.
Subra, yani hatuna subra sisi vijana au kizazi hiki cha haraka, kizazi hiki cha kila kitu ni cha haraka haraka. Ukitaka chakula naweka katika makoven kimeiva. Ukitaka hichi unachukua tu take away chakula, yani kila kitu ni cha haraka haraka, umeelewa eh? Simu tunazotumia chap chap, vitu vinafanyika, hela tete umetuma imeenda kwa mtu fulani. Kwa hiyo kuna mfumo ambao umekaa ni wa haraka haraka au ni wa vitu ambavyo havina subira. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku ile tabia inaingia katika biashara. Sasa tabia kama hiyo ikiingia katika biashara, lazima biashara yako itakufa. Kwa sababu gani? Utakosa uvumilivu wa kusubiria kipindi ambacho biashara yako itakuwa imeweza kukomaa au imekuwa katika kiwango ambacho unaweza ukajilipa au ukapata hela wewe ya matumizi na kufanya vitu vingine. Nadhani hapo kinaeleweka ninachokiongea. Kwa mfano, umeanza biashara, ukauza wanyama, and then ukaanza kutaka kujenga au kutaka kununua, ukaanza kuweka hela kununua gari au kutaka kununua simu nzuri, sijui iPhone gani mpya imetoka, au kununua kiatu kizuri, sijui kununua saa nzuri, kununua machain mazuri, unajua bling. Lakini sasa tunashindwa kuwa na kusubiria, kwa sababu katika biashara kama hauna subira, hauna subra, biashara yako haitafika mbali, itakufa tu. Yani ni matter of time, ni issue tu ya muda. Kwa hiyo tunaipa tu muda, itakufa, haiwezi kusurvive kwa sababu unakula biashara. Yaani wewe unaila biashara, unaila, unainyonya. Ni kama una suck blood, unakunywa damu ya biashara. Kwa biashara itafika kipindi itakosa uhai, kwa sababu damu katika binadamu ndio uhai wake. Binadamu damu yake ndio uhai wake. Damu ikitoka ndio anaondoka. Katika biashara the same. Hela unaitoa, hela sababu hela ile ndio capital, hela ile ndio msingi wa biashara. Ile hela ukiwa unaila kidogo kidogo, shilingi 500, shilingi 100, 200, 1000, unaweza ukaiona si kubwa, lakini kwa experience yangu ifike kipindi mimi nikaa nakula pia ile investment, ile capital, ikawa ni ngumu kuja kurecover, sababu ukishakula ile capital, ukishakula kile ambacho tumesema kianzilishi cha biashara, uje kukipata tena ni ngumu sana, ngumu sana. By experience nimeona unaweza kusema ukajipa moyo kwamba nitairudisha, lakini in real sense, katika ukweli, katika maisha, hiyo hela ni ngumu kuirudisha. Umeona, kwa unakuta unarudi nyuma. Itafika kipindi mpaka unashangaa sasa mradi utashindwa kuendesha. Kwa sababu gani? Itafika kipindi sasa wanyama wanataka chakula, hela chakula hauna, unafanyaje? Nakumbuka hawa ni wanyama ambao wako hai, wanahitaji chakula, hawaelewi kama wewe una hela. You get this anachokisema kwamba action tunazozifanya au vitendo ambavyo tunavyovifanya vinakuja kuwa vinapelekea hasara katika mradi wetu. Ndio maana wengi wanafunga mradi, wanasema huu mradi unachukua tu hela nyingi, huu mradi haufai, huu mradi hauna faida. Hapana, si kweli. Tumekosa uvumilivu, tumekosa subira. Vijana hatuna subira, hatuna uvumilivu. Kwa hiyo lazima kama unataka kufanya biashara ya nguruwe, kuwa na subira. Eka miaka miwili, weka miaka miwili, sema miaka miwili ni ya kuwekeza. Mwaka mmoja ni kuanza kurudisha, ku break even, kuweka mstari ukae katikati. Kwa mwaka mmoja nimeanza na kufuga wanyama, huu mwaka ninaanza kurudisha hela ambayo nimewekeza. Ile hela ninaanza kuwekeza zaidi katika mfumo wa chakula. Umeelewa? Ukiweza kufanya hivyo, inamaanisha mwaka unaofuata watoto ambao watakuwa wameongezeka watakuwa chakula ushakiandaa kingi kiasi kwamba ule mwaka ndio utaanza sasa kurudisha hela yako ya faida. Kwa sababu gani? Faida yako ipo katika kuwa na watoto wengi. Utapokuwa na watoto wengi ndipo unapopata faida kubwa. Ukiwa watoto 50 unapata faida kubwa. Ukitoa watoto 10 faida yako ni ndogo sana, kwa sababu utapata kiwango ambacho unazungusha tena kwenye chakula. Excuse me. Unazungusha kwenye chakula. Unaona yetu. Kama unapenda hii video naomba weka ile alama ya kupenda, like, iko kama hivi, ibonyeze. Ukibonyeza hiyo ni like, itakusaidia channel yetu iweze kuangaliwa na watu wengi Tanzania na nje ya nchi, na tutafanya sisi tuweze kukua na YouTube iweze angalau kutupa kitu chochote ambacho kitatufuta jasho. Tunajua kwa sababu kuandaa hivi vipindi vinatukosti, vina cost hela, ina cost muda, ina cost creativity, kufikiria. Kwa all of that ni value. Vyote hivyo ni sisi tunaona kama ni value Mulap Farm. So value lazima ije ilipo na value. Kwa hiyo mkitusaidia ku like video zetu inatusaidia sana nyie kama wadau wetu kutusaidia na sisi kuweza kufutwa jasho na YouTube. Yes. Asanteni na muwe na wakati mzuri. Tunawapenda sana Mulap Farm. Ni Daktari Dennis. Bye bye.